Unataka kunigonga nini? Nini unataka kunigonga nayo? Nini unataka kunitandika? Nitamwangalia venye nataka. Venye nataka. Venye nataka. Jaribu. Wacha nisonge mnitandika venye mnataka. Mnitandike venye mnataka. Mnitandike venye mnataka. Mnasikiza? Mimi si rika yenyu na tena mimi sifanani familia yenyu. Mimi sifanani familia yenyu, mnasikiza? Unasikia? Sifanani familia yenu. Na wewe buta tunyamazia hapa mdomo, unasikiza? Utanyamaza. Utanyamaza.
Wangu nimeacha.
Wewe uliona nikitoka kwetu na watoto?
Mimi nimeacha
Siwezi tembea na wanaume nikienda nao mahali. Msichana ndio mali.
Wewe niona na
Msichana ndio mali. Hata hiyo hata ikuruhusu.
Bwana, si ungekuwa umeenda bwana.
Hiyo haikuhusu.
Been amazing. Welcome to this family of Honest Show family where tunatakanga kila kitu kukuwe na transparency, kila kitu, that's why tunaiweka in camera. Wenye mna complain ati tunaweka vitu kwa camera, continue complaining. So tuko hapa, nataka Doc amesema kuna mtu anakuja na tumeongea naye, ameniambia kwa barabara anakuja. Pia mimi sijui ni nani, ametuambia ni one of your family members. So tutawajaza hapa juu mmeshindwa kukuwa responsible. So Cantona, tuko hapa juu kuna one of your family, alafu ulikuwa umeniambia mambo ya mamako.
Yeah.
Ulienda kumwona hosi?
Nilienda hiyo Kenyatta hakuna mtu. Tulienda. Tulienda. Hakuna.
Hiyo siku ndio tuambiwe kuna mama
Ati Kenyatta.
Tulitoka na wewe hiyo siku tukaachana.
Tulienda.
Tulienda wawili.
Tumetembea Kenyatta mzima, hakuna mtu.
Tulienda kutafuta madhe. Sasa vile tulienda tukiuliza hata jina yake, hakuna mahali kwa faili. Tukatafuta tukashindwa, kwani Kenyatta ni ngapi Queen?
Kwanza sure tuliandikisha jina yake ama ingine.
Sasa siwache niongee jameni, hata nikwambie, hata kama unachukia mtu unangojanga anaongea kwanza.
Sijakushika Jane.
Yeye ameingia kwa hiyo gang. Unajua Christine hapo hivi ashawakoroga. Wameshakunywa kamutia, ukumbuki kitu.
Sasa Queen, pia tulienda tulitafuta madhe, hakuna. Tuliambia hata na wewe kwa limaututi. Sasa tulishindwa Kenyatta ni gani? Hata wangeongea hospitali private. Sasa Kenyatta hakuna mahali sisi hatujui Kenyatta. Tulienda na huyu tukatafuta tukatafuta hakuna mtu. Hata hiyo siku tulishinda siku yote tukitafuta madhe. Sasa penye tulipiga simu nyumbani tuliambiwa madhe hayatoka nyumbani. Hakuna mahali hata madhe ameenda. Sasa nilikuwa nimesema nitajipanga tuende na Kontona tuchukue madhe tukuje naye huku. Sababu sasa hata madhe ni mgonjwa huko.
Huku utamsaidia na nini akikuja?
Si unaona vile wanacheza cheza?
Wewe unajua wewe ni
Wanacheza cheza hapo kuna kakarata kanapigwa. Unaona kwa muona Esther, Chris unaona vile anatulia, kuna kakarata kanachezwa.
Acha nikwambie mimi siku hizi kwanza, wacha nikwambie kwa saa hii. Unaona hivyo daktari ameniambia na amenisaidia. Sasa sitaki mambo mingi.
Na tuna believe bado atamsaidia hadi kama kwa ushago, tutaenda hiyo ushago na tutamsaidia.
Mimi kitu nimeamini. Hata huyu mzee wangu atakuja tu kupatikana. Si alipotea?
Daktari yako hapa.
Atapatikana. Na ndio maana nikakutuma nikamwambia mimi nataka usaidizi huyu daktari. Kwa hivyo mimi najua vizuri very soon hata huyu bwanangu atarudi tu na atakuwa salama.
Uko sure atarudi?
Unajua ke mali yako?
Mimi sijui, si wewe ndio unajua.
Si pengine umeonyeshwa na mwenzako mali yako.
Wameenda ile
Yaani ni brother yako umeshikania na mtu mwenye amepoteza
Imagine damu moja, damu moja.
Mgeuka.
Nakwambia kuni yenye mnaambiwa kuna mapepo siko.
Umenisaidia na nini? Umenisaidia na nini?
Tumekusaidia na nini?
Kutoka nitoke ushago na kuja kwa sababu umenisaidia na nini?
Sasa huyu ndio amekusaidia. Sasa unaona kabisa umefika, si ndio? Acha nikwambie, mimi hata siongei sana lakini kitakulamba.
Nangoja.
Kitakula. Na nimekwambia mara ngapi? Mfuate.
Mimi niko ready.
Unaona ile siku wewe mlinipiga nyi wote. Hata siongei saa hii.
Atamgeuka.
Lakini najua kuna Mungu.
Atamgeuka.
Nimewambia kuna Mungu. Niangalieni kama hamnioni tu. Sikatai niko peke yangu lakini niko na Mungu. Si mmejiunga? Na nyinyi wawili kwanza nyinyi nawahurumia nyinyi wawili.
Tunahurumia kwa nini?
Haki nawahurumia.
Ni mjui mahali penye mmeingia hapo. Mwaona mwanamke anavaa kinyasa. Na amekuja vita.
Acha tungoje daktari.
Wanawake wanavaanga marinda kinyasa.
Yaani mamua nimenyamaza. Still bado mnanitafuta, si ndio?
Mimi siongea.
Mnataka nianze?
Nimetaja mtu.
Mnataka nianze?
Tuanze.
Kivuruge.
Mbona mnaanza kunitafuta? Mbona mnanitafuta? Mbona mnaniongelesha vibaya?
Ati
mbona
mwanamke anavaa kinyasa?
Mtu daktari alikuwa anasema anakuja.
Kujeni wapelekee baba yenu. Amemchokesha sana.
Ndio huyu madhe.
Mama.
Hai, hai, hai.
Habari ya siku nyingi.
Salama. Umepotelea wapi?
Kazi.
Ai, jameni kazi.
Hapo hata nimlete. Cantona. Acha niweke hii mic hapa nimpe kiti, anaonekana ameumia.
Madhe mama.
Nimekuambia, nilikwambia.
Na wewe umepotelea wapi?
Ni kazi.
Basi.
Ni kazi tu nakutafuta.
Madhe kalia.
Kazi?
Kazi.
Na anatumanga kitu madhe.
Huyu. Hata sijai kuona hata juu.
Kaa chini madhe wewe, achana nao asikusumbue akili.
Kazi sasa si nikutafuta tu kung'ang'ana.
Na wewe kwa nini unanisahau?
Mama sijakusahau.
Kwa nini unaniweka tu huko pembeni na mimi mwenyewe sina mtu, na huyu akanipoteza huyu.
Si nilikuwa najua nakutumianga pesa.
kijana yangu. Kijana yangu kwa nini alipotea naye huyu?
Ya, ni Tony.
Umepotelea Mathe.
Alinipotelea hata anionagi. Sasa ni karibu mwaka.
Madhe, ulikuwa wapi? Hospitali ama nyumbani?
Nyumba yangu ni ya nyasi hata haijatengenezwa.
Na nilituma pesa ujengewe nyumba ya permanent. Nani? Christine.
Nani?
Christine.
Poa. Na wewe?
Shosho, hebu Queen nikwambie kitu. Kwa sahii sitaki msumbue madhi. Unaona vile tuliongea na daktari akasema ataleta, tutashughulikia madhe. Mimi pia aliniambia hivyo na nikaona amesaidia watoto wangu wakarudi. Nikasema at least tuende naye ushago. Na vile tulienda tuliacha daktari huko. Sasa daktari pengine ndio amefanya madhe akafika. Sasa leo
Alisema daktari akiwa ameshasema yeye ndo amesaidia.
Na ndio nimekojeka.
Sasa nimepigiwa.
Uko mgonjwa wapi mama?
Si unaona natembea na hii mkwajo hii. Sasa kama ninatembea na
Huwa anatuma pesa ushughulikiwe madhe. Nyumba imejengwa kwanza.
Haijajengwa.
Unasikiza?
Uko kwa nyasi.
Uko kwa nyasi.
Mvua inanyesha.
Achana na uongo.
Sasa unaona Queen?
Achana na
Unaona na mgonjwa.
Unajua mama yangu, no. Mimi nakutumianga pesa, huwezi fanyia mama yangu hivyo. Au huwezi fanyia mama yangu hivyo. Unasikia? No. Huwezi dharau kila mtu paka mama yangu. We.
Mpaka unadharau mama yako.
No, huwezi dharau mama yangu bwana. Nini?
Hata mimi niko na
We tembea, siuende kwenyu. Unanifuatafuata nini kama inzi? We acha kunifuatafuata bwana. Huwezi dharau mama yangu.
Unataka kijana
Mama yangu namdharau kwa kama nani? Mama yangu namdharau kama nani?
Unataka kijana yangu anidharau. Na yeye ndio ni saa ya kwanza.
Huwezi dharau mama yangu.
Unasikiza? Muulize wakati amekuwa ng'ambo.
Nimekuwa nikikutumia pesa ushughulikie mama. Ndio huyu mama.
Muulize.
Alafu ulitumiwa pesa. Sasa unaanza kukua hapo mkali kwa nini?
Mkali nini? Muulize wakati amekuwa ng'ambo umekula nini?
No.
Muulize. Muulize.
Kama umeachia mama watoto ndo hao watoto.
Mbona?
Umeachia mama watoto.
Muulize wakati amekuwa ng'ambo.
Eh?
Hebu niangalie kama hii mdomo.
Mama
Ah, umekauka hata hakuna kitu umekula. Hakuna kitu umekula.
Amesurvive aje mamako?
Na ninatumanga pesa.
Si wakati tumeachana hivi ndio hizi shida zimetokea.
No, usijaribu.
Wakati tumeachana ndio hizi shida zimetokea.
Na mbona ulitoa yeye nyumbani? Mbona ulitoa yeye nyumbani?
Mbona yeye
Mbona ukatoka nyumbani na nilikuacha kwa boma?
Hebu niangalie hii mdomo.
Na kusahau kama nani? Na kusahau aje?
Sikia Queen.
Na kusahau aje?
Vizuri na kusahau kama nani?
Hey.
Kumaanisha hana haja na yeye.
Na kusahau aje? Na hata kulala kwangu nyumbani na kutolala haina shughuli.
Mzuri, kijana yangu nikamzaa vizuri ndio huyu.
Mimi ndio huyu.
Nikakwambia pokea huyu mlindage kama mali yako. Sasa kwa nini hata unasahau mama yake?
Wacha nikwambie mama, unasikiza? Unaona kijanako? Unaona kijanako? Hakuna usaidizi yoyote. Ndio anakwambia.
Mimi natuma pesa.
Huyu anaweza kuwa na afya hivi akuwa hana pesa.
Sikiza.
Huyu ako na afya na uko na afya.
Mimi niko na afya, unasikiza?
Na hii watoto si wanaonekana
Hii afya yangu unajua penye imetoka wapi?
Na watoto na mbona wanawaacha watoto kwa wanakuachia watoto?
wanakula
Mbona alikuachia watoto?
We, sikutoka kwetu na watoto.
hata shule, hebu
Unasikiza?
Watoto wanaenda shule.
ona, hawaendi
Sikutoka kwetu na watoto.
Hawaendi shule.
Sikutoka na
shule.
Sasa kama wewe
Huyu kwanza,
sikutoka na watoto kwetu.
ulitoka kwa boma na kutumianga pesa, mbona watoto wasisome?
huyu wasomi na wasomi.
Sikutoka kwetu na watoto. Unasikiza? Ndio nilizaa kutoka kwa tumbo yangu lakini sikutoka nao kwetu.
Na sasa unataka nifanye nini? Mzee atapeleka wapi?
Nilitoka kwetu na mtoto mmoja peke yake.
Wewe ndio ungehangaika na hii watoto.
Mimi nihangaika
Sasa mbona
Sasa hebu ona,
kijana wako akikula raha.
anakuachia? Kwani watoto ni wako?
mbona unaniachia watoto?
Kijana wako akikula raha. Akikula raha. Siwezi.
Wewe ungeachia madhe
Na
Siwezi.
watoto.
ungeniachia, lakini kuniachia, ngoja, kuniachia kwangu tena niko na hii bokora, unaona, siwezi hata kibarua hata moja, na hii ndio mko na
Siwezi. Watoto walelewe kwao.
Watu wengine wamelaaniwa huku.
nguvu, hii ndio mko na nguvu.
Wako na baba yao ama hawana?
Bwana, wacha kuja kutuvuruga kwetu.
Watu wengine.
Wako na baba yao ama hawana?
Unatuvuruga sana.
Ha?
No, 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 hapana.
Usilie
Wacha kutuvuruga bwana, wacha kutuvuruga.
Wako na baba yao ama hawana? Wako na baba yao ama hawana?
Tuvuruge.
Ndio wako na nguvu kuniliko tena
No, wewe
Wako
wamenona.
umetuvuruga sana.
kwao, wako kwa boma yao. Mimi si kutoka kwetu na watoto.
Boma gani jameni?
Wako kwao.
Oh, hebu angalia vile mimi
Wako kwao.
Hey, hii poa mwanamke
mwenyewe sina nguvu.
Wako kwao.
mwenye ni gani?
Hebu ona hii mkukwacho, siwezi kalelea hawa watoto.
Ungetafuta kijana wako umwambie nimekuachia watoto.
Mona, kwanza wewe mama ako hapa, mbona uliachanga mama?
Mbona unaniachilia na hii mkukwacho, nitaenda wapi?
Mi nilizanga nikiwa shule first thing. Nilizanga nikiwa nafaa na join high school.
Nitaenda wapi na hii mkukwajo?
So mi mama akaniambia naweza acha mtoto juu Cantona alikuwa amesema atanisomesha, unaona.
Nitaenda kulima kwa nani? Hawa watoto watakula viazi tamu kwa nani?
So mi after nimemaliza form 4 na ngoja ati nipelekwe shule, sijaipelekwa.
Oh, sieli tu wangenionea huruma, wanipatiage hata kasukari.
Sina kazi hata vile ndasaidia mtoto. Mimi nimekuwa nikijua Cantona amekuwa akituma do. Mimi hapa penye niko pia ulinipata kwa Cantona, pia wewe huko unajua niko na mtoto, si ndio?
Mungenipatia kasukari ningekuwa nafurahia.
Mimi niliambiwanga niachie mtoto mama atalea. Yeye mwenyewe mama alisemanga na kina Cantona wote wako wajua.
Sasa unaniachilia tu hivyo na ninaona mko na afya.
So mimi sina kazi vile ndasema nakuwa shughuli ama mdu. Sina.
Ai, ona vile wamenona, naona vile wako na afya, na mimi shosho yenu sina afya.
Cantona ndio amekuwa anafaa na shughuli watoto wote.
Hebu nione mikono, nitaenda kulima kwa nani?
Hebu lilia watoto wako. Mimi usinitolee machozi, tolea watoto wako.
Oh, ai, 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 ai.
Tolea watoto wako, si mimi.
Usijaribu kuongelesha mama yangu hivyo, unasikia?
We nawe sijui uliundwa wapi aje.
Umekuwa mtu we.
Wewe ulitoka wapi?
Unataka kunigonga nini?
We hata hii ni ya madhe.
Nini unataka kunigonga nayo?
We.
Nini unataka kunitandika?
Ujaribu kuniongelesha mama yangu hivyo.
Ngoja,
Nitamwangelesha venye nataka,
Usiongeleshe mama yangu hivyo.
ngoja, hata mimi naweza
venye nataka, venye
Madhe.
kukutandika.
nataka.
We,
Usiongeleshe mama yangu hivyo.
Jaribu. Wacha nisonge, mnitandika venye mnataka.
nitakutandika saa hii haraka
Usiongeleshe mama yangu hivyo.
Mnitandika venye mnataka.
haraka,
Kaa chini hapana.
Mnitandika venye mnataka.
nitakutandika
Usiongeleshe mama yangu hivyo.
Mnasikiza?
haraka sana.
Mimi si rika yenyu na tena mimi sifanani familia yenyu.
We,
We naye
Mimi sifanani familia yenyu, mnasikiza?
Queen, huyu pia anahitaji daktari huyu.
Unasikia?
mimi nahitaji
Sifanani familia yenyu.
Unaona amenyamaza hapa.
daktari.
Na wewe buta tunyamazia hapa mdomo, unasikiza?
Siwanyamazii.
Utanyamaza.
Unaachia madhe. Umeniona wangu
Utanyamaza.
Niachia
nimeacha.
We,
shida kote.
Wangu nimeacha.
wewe uliona nikitoka kwetu na watoto?
Watoto wangu nimeacha.
Hebu ona
Mimi nimeacha madhe watoto.
Siwezi tembea na wanaume nikienda nao mahali.
wangu.
We niona, we niona na mwanaume mimi.
Msichana ndio mali. Msichana ndio mali.
Hebu one.
Hata hiyo hata
Bwana, si
Tambu mimi
ikuruhusu. Hiyo haikuhusu kwa
ungekuwa umeenda bwana.
kiza
maisha yangu.
Umetusumbua sana.
mimi wangu nimeng'ang'ana nao
Unasikiza?
We fanya hivi
Nairobi, ulichukua bwana yangu
Unasikiza?
mkajuu
bado nang'ang'ana
Hata kama
kijana yangu, wacha
na watoto wangu Nairobi.
nilichukua already nilishafinya.
kufukuza hii bibi aende na
Ah, hii hakuna haja.
Umenisikia na
watoto.
Ah.
mwanaume yoyote?
Shauri yako iko juu yako.
Nimewabeba niwapelekea madhe.
We fanya hivi,
Kama mwili yako haina raha, shauri yako.
Mnajifanya mko na do.
Kama mwili yako haina raha ni shauri yako.
Sikia, mnajifanya mko na pesa.
Si ati tunajifanya.
Watoto wanahangaika ushago.
We wacha
Si ati tunajifanya.
Mimi wangu wako Nairobi, niko nao na
We.
nakuuliza,
wateseki.
We.
huko kwenyu huwa watoto wanaweza kubalika nisikae na hawa watoto?
Nyinyi ng'ang'aneni, watoto wenu ushago. Shosho ndio huyu amegonjeka.
Kwetu si kutoka kwetu na mtoto.
Nimegojeka, siwe hakuna mtoto.
Si baba yao wako.
Mimi
Huyu anasema sasa amevutwa
Baba yao ni mgani?
Baba yao si yako.
kazi.
Mimi sina mtoto.
Baba yao ni mgani?
hey, hey.
Baba yao ni mgani?
Si kutoka kwetu na mtoto, nimemwacha kwa boma yao.
No, baba yao ni mgani?
Na wewe baba ako wapi
Akae huko.
Niwaulize.
huyu?
Baba yao ni mgani?
Niwaulize kusema tu ukweli.
Nini?
Mimi watoto wangu nalea Nairobi na ng'ang'ana.
Na we utaturungia hapa wewe. Unasikia? Utaturungia. Unasikia?
Mkininua hapa nitaogopa.
Utaturungia. Unasikia? Unasikia wewe? Hautaniringia wewe.
Enda ukalee watoto.
Unasikiza?
Enda ukalee watoto. Enda ukalee.
Hautaniletea hii mdomo yako wewe. Unasikiza?
Hebu muniangukie hapa kidogo.
Hautaniletea. Hautaniletea hii mdomo yako.
Unifiza sasa utanipiga sababu watoto wangu siasi ushago.
Hebu nitokee. Nitokee hapa. Utaenda huko. Nitokee hapa wewe.
Nitokee.
Ulei watoto. Unaumwa na nini?
Niache.
Anaumwa na nini?
Niache.
Anauma sababu watoto wangu si kupeleka ushago. Sitawapeleka.
Uniache nikue.
Ai.
Uniache.
Watoto wangu
Contana, wacha tuite daktari asaidie mam. Tumsaidie tu. Hapa lazima tuite daktari, si ndio? Ama unaona vipi? Lazima tuite daktari hapa.
Kwa sababu unaona hata hii ugonjwa yenye mama ako nayo si bure.
Hautaniletea mdomo yako Hautaniletea mdomo.
Huyu Christine ako na vitu. Amefanya Tony amepotea, Tony hatujui penye ako.
Hautaniletea mdomo.
Mara ukiangalia yani sasa Mona na Esther pia
Matumizi anatumanga.
Natumanga. Ya, nilikuwa nimesema mjengee nyumba. Bado nyumba ni nyasi. Nyumba ni nyasi. Kwani hiyo pesa anapeleka wapi? Ya project zote sasa Tony amepotea kwa sababu hizo project inafaa nijue Tony anajua amefanya, Tony amekuwa amefiat. Tony amefiat. Ya? Yaani amekuja kutoka kwa boma.
Vile nyumba nitakaa tu
Na akiongea mnafanya nini hapo? Mnafanya kumbe ndio sumu.
Wacha tuite daktari.
Kijana yetu anatumaga pesa. Kijana yangu. Sijawahi kuona hata.
Hebu utaacha mdomo. Utaacha mdomo kwangu. Utaacha mdomo.
So guys, hapa lazima daktari akuje ndo atusaidie. So guys, keep tuned and see you in the next time.
Kumbe unatuma pesa.